Naam, neno hekima hukaa kwenye ubongo na siyo kwenye sikio la mtu.
Muda, unautumiaje muda wako? Mungu aliweka vitu vingi ikiwemo na muda ndani yake. Kipekee kabisa hakuna uchoyo katika utajiri wa muda. Maana watu wote ni matajiri wa muda kwa kiwango kile kile, bila kujali ni nani na anaishi wapi. Bila kujali kwamba ni Mwafrika, Marekani au Mchina, wote tuna muda sawa, yaani masaa 24. Na kama kuna mtu yeyote anayeishi chini au zaidi ya masaa 24, na ajitokeze, nitampa zawadi kubwa kabisa. Najua hawezi kujitokeza hata mmoja kwa sababu hakuna aliye juu ya masaa 24, hakuna aliye maskini wa muda hapa chini ya jua. Muda ndiyo utajiri wa kwanza duniani uliokataa ubaguzi. Muda upo kwa watu wa rika zote na sehemu zote. Mjukuu wangu, kabla sijaenda mbali na hekima hii ya leo, tunaomba watu wote wanaotusikiliza wasikose video zilizopita, maana video ya leo ni mwendelezo wa video zilizopita. Na kwa kuwa unapenda hekima, basi usisahau kusubscribe ili yasikupite mengi mazuri kutoka katika chaneli yako hii pendwa ya Hekima. Sasa ajabu ni kwamba Mungu hakuishia kuweka muda tu, bali aliweza kuugawa muda kwa sehemu na vipindi tofauti tofauti. Aliweka majira ya asubuhi, mchana, jioni, adhuhuri na alfajiri. Mjukuu, God is good, God is fabulous. Vipindi vyote hivi ni muhimu sana mjukuu wangu. Ila leo utapata kujua kidogo zaidi kwa sababu umeipenda hekima. Hakuna muda mzuri kama alfajiri. Alfajiri ndiyo muda unaoitangulia asubuhi. Alfajiri inaanza saa 9 hadi saa 12. Kwa kuwa umeipenda hekima, acha nikufunulie siri kubwa ya wenye hekima. Wenye hekima wote na watu muhimu duniani hutumia sana muda huu wa alfajiri kuliko unavyofikiria. Alfajiri ni muda wa watu wenye mafanikio. Unaweza kujiuliza kwa nini alfajiri tu? Ukweli ni kwamba muda huu una siri kubwa hata kwa Mungu wetu. Na faida za muda huu ni kwamba kwanza, ndiyo muda ambao akili inakuwa imekwisha pumzika baada ya mihangaiko yake ya siku, na muda huo ubongo unakuwa hauna mambo mengi bado. Pia kwenye muda huu kuna kuwepo na kaukimya fulani hivi ambako hautokapata kwa muda mwingine, maana hata idadi ya gari zinazotembea huwa zinapungua. Kelele za watoto wako hazipo na wala za watoto wa jirani. Kwa lugha ya wenye hekima tunauita muda huu ni muda wenye mbolea za akili, yaani ni muda uliojaa mana. Kumbuka, Mungu hakushusha mana kwa Israel isipokuwa usiku tu. Kwa ufupi ni kwamba alfajiri ndiyo muda unaompa jioni nguvu. Nguvu za alfajiri ni kama vile mito ilivyoinywesha Eden kwa wakati ule. Alfajiri ndiye anayeinywesha asubuhi, mchana, jioni, adhuhuri na hata usiku. Alfajiri ni muda sahihi. Sasa ni nini unatakiwa kufanya ndani ya muda huu ili uwe muda muhimu kwako? Kwanza, hakikisha kila siku unalala mapema ili upate nafasi ya kuamka mapema, angalau saa 11 usiku. Ukifanikiwa kujitahidi katika hili, nenda kakae sebuleni au kwenye ofisi yako ya ndani au hata chumbani kwako kama kuna utulivu au ukimya. Kumbuka, muda huu ndio muda wa mipango, ndio muda unaoamua hatima ya siku nzima itakavyokuwa. Baada ya kukaa kwenye eneo la ukimya au sehemu iliyotulia, unaweza kufanya haya yafuatayo au kufuatilia mpangilio huu. Siku ya kwanza, chukua lisali moja kwa kutafakari maisha yako yajayo. Muda huu usiongee chochote, kaa kimya na utafakari tu. Siku inayofuata, chukua tena muda wa saa moja ya kupanga mipango yako na malengo yako. Shida ni kwamba malengo yenyewe kuyapanga ni kazi, lakini wale pekee tutakaokuwa nao darasani ndio watakaonufaika na somo hili la namna ya kupanga malengo. Sasa, siku ya tatu, chukua tena muda wa lisali moja, kisha angalia namna gani utakavyoweka malengo yako kwenye action au matendo. Ukiweza kuanza kutumia saa moja kila alfajiri, basi kesho utaanza kutumia masaa 2 na zaidi hadi utakapofikia hatua ya kutumia alfajiri yote, yaani nzima nzima. Wasomao Biblia wameambiwa wasipendi sana usingizi wasije kuwa wavivu. Na uvivu mbaya zaidi ni ule wa kukosa muda wa kutafakari kuhusu maisha yako. Jitahidi usiwe unaamka asubuhi na kuanza kuchezea simu, na ikiwezekana usiiguse kabisa. Watu wengi hupoteza muda mwingi kwenye TikTok na mitandao mingine ya kijamii, ila wewe usiwe hivyo, usiwe mmojawapo. Pia usijaribu kusema hata siku moja kwamba uihurumie akili yako. Kumbuka, akili yako huwa haihurumiwi.
Akili ni sawa na bahari. Huwezi kuacha kuchota maji kisa umeshachota mengi na unahofia kuyakausha. Usiihurumie akili yako. Tumia sana akili yako kwa kutafakari kila siku. Najua kazi hii sio rahisi. Kuamka kila siku alfajiri na kutafakari sio jambo lepesi. Lakini bila kujali ni ngumu kiasi gani, endelea kuweka msuli na bidii kwenye eneo hili na matokeo yake yatakushangaza. Yaani kesho utaanza kuyaona mafanikio usiyoyafikiria. Mjukuu, hekima hii ya leo ni kubwa kuliko. Kumbuka, hekima hukaa kwenye ubongo. Tukutane wakati mwingine. See you then.
Naam, neno hekima hukaa kwenye ubongo na siyo kwenye sikio la mtu.